Imeumana. Imeumana? Una maana gani?
Kitendawili, kitendawili. Ah, hey.
Hii inauzwa 300. Ni pesa ndogo, lakini pia pesa kubwa sana. Hizi chipsi nimenunua kwa 500. Ni pesa ndogo, lakini pia ni pesa kubwa sana kwa asiyekuwa nayo. Ukijumuisha tunakuwa tumepata shilingi 800. Shilingi 800 hii ni pesa ndogo sana, lakini ni pesa kubwa sana. Na kama utaithamini kwa upendo, kwa huruma, basi hichi chakula tunaweza tukakila kutwa nzima na tukashiba. Lakini tukisimamisha upendo wetu, tukisimamisha maridhaa ya moyo yetu, tukiridhia hichi chakula, basi kinakuwa kikubwa na kinakuwa kingi.
Singesubiri nikunawishe ndio una haraka hivyo.
Tulia wewe.
Wewe ndio umekata. Yaani hujamaliza kutafuna unataka kingine. Chakula mwenyewe.
Mshaga hiyo.
Bwana. Mzuri na yule mama anajua kukaanga. Sasa mbona chumvi haijatia nyingi? Au unaona inatosha?
Hiyo chumvi haina umuhimu sana. Muhimu kula wewe na kushiba. Sawa.
Sawa, lakini chumvi ikiwekwa ndo vinanoga.
Unajua nikwambie kitu Boni. Nampenda sana Eric. Sana. Nimejaribu kumuonyesha ni kiasi gani nampenda.
Lakini ni mtu ambaye hajali. Ananiumiza sana moyo wangu. Nampenda sana sana tu. Ndio maana nikaamua kukutafuta wewe, niongee na wewe, kwa sababu wewe yule ni mwanaume mwenzako. Unaweza kukaa naye chini ukaongea naye. Nakuomba unisaidie kwa hilo.
Sawa, usijali, mimi nitaongea naye.
Nitafurahi sana. Yaani nitafurahi sana kama ukiongea naye. Natumai utaniletea majibu mazuri.
Sawa, nitaongea naye, usijali.
Unaweza kuta mtu unapitia magumu, utashindwa kujishikilia, yakikufika utatamani hata kunywa sumu. Oh, machozi, maumivu, kila siku unitawala, lini takula mbivu?
Samahani sana kama kaka nitakuwa nakukosea, ila kuna vitu vingine vinahitaji uvumilivu na ustaarabu pia.
Ongea tu mdogo wangu, huwezi kuniumiza.
Sawa kaka, hivi unajua kuwa wifi ni mjamzito?
Mjamzito?
Ndio.
Yaani inawezekanaje?
Mimi mwenyewe nashangaa kwa sababu familia nzima inatambua kuwa wewe una tatizo, kwa sababu wifi na mama yake kuna vitu wanavificha. Nimeanza kuvifuatilia muda mrefu sana, na pia huwa anawasiliana na dokta. Dokta mwenyewe na voice itakuwa ni rafiki yako Marax. Kingine alikuwa kasimama hapo hapo uliposimama wewe, na nilimsikia kila kitu akiwa anazungumza na dokta. Pia nilirekodi.
Hana, hebu nisikilize mdogo wangu. Hii ni ndoa ujue. Hii ni ndoa mdogo wangu, afu yule ni mke wangu. Kwa hiyo mpaka wananichukua ndani, wanakuja kuniambia hichi kitu hivi. Make sure ni cha kweli. Hii ni ndoa mdogo wangu. Sijui umenielewa?
Naelewa kaka, siwezi kuongopa chochote. Mimi mwenyewe hiki kitu kimeniumiza sana, nimeona kuvumilia siwezi. Kibaya zaidi kaka, huo ujauzito ni wa Nicholas.
Nicholas.
Tendawili, nani anaweza kukitegua? Kuna nyingi siri, ebu kwanza wetegua. Furaha yangu iko wapi? Iki kifungo kimya cha shati.
Ni mara nyingi sana umekuwa ukinieleza jambo lako la kwamba unahitaji kuwa na mimi. Isitoshe, nimekuwa ni mtu ambaye nikikufikiria sana na nikijua ni jinsi gani ambavyo naweza kukuweka sawa. Sisi, labda tu ninachotaka ujue ni kwamba mimi ni mwanaume rijali mwenye akili zangu timamu na ninajua mwanamke ambaye ananipenda na anatamani kitu kutoka kwangu. Nahitaji uniambie kitu kimoja. Ni kwa nini umekuwa ukiwashirikisha sana watu katika hili swala?
Eric,
Sisi, tukiachana na swala kuwashirikisha watu, unajua meseji zako na simu za usiku zimekuwa ni nyingi sana, tena muda ambao mimi nakuwa niko na mke wangu. Basi hilo sio swala. Labda kitu cha mwisho ambacho nahitaji kujua kutoka kwako, ilikuwaje mpaka ukaniita guest na kunifanyia yale ambayo umenifanyia bila kunipa taarifa? Then pia sikujiandaa kama mwanaume naenda kukutana na mtoto wa kike. Ni kwa nini sisi?
unajua Eric, mimi nakupenda. Ndio maana nashindwa kuzuia hisia zangu.
Labda tu nikwambie kitu unachokitaka huenda ukakipata, nikuthibitishie kwa sababu mimi ndio mhusika, ila nipe muda kidogo.
Mpaka lini? Imekuwa ni muda sasa.
Kumbe unajali hisia zangu.
Najali, isipokuwa kwamba kuna vitu naviangalia kwanza, na kizuizi kikubwa kilikuwa ni mke wangu, na ndio maana nikakwambia nipe muda. Kwa hiyo
Kwa unataka kuniambia mmeachana?
hapana, hatujaachana, ila na maana yangu kukwambia hivi,
Mimi nikajua hata mmeachana.
kuwa na subira.
Sawa.
Unaweza kuta mtu unapitia magumu, utashindwa kujishikilia, yakikufika utatamani hata kunywa sumu. Oh, machozi, maumivu kila siku unitawala, lini takula mbivu, mwisho wa siku niishi kwa amani. Kitendawili tega tegwa tego, nijue nilipokosea. Kivuli changu umeme kinaua watu kama laya wa kushea. Ndo maana matatizo kila siku kwangu hayaniishi, kufananishwa na kivuli changu mwenyewe.
Kitendawili, nani anaweza kukitegua? Kuna nyingi siri. Ebu kwanza wetegua, furaha yangu iko wapi? Iki kifungo kimya cha shati, kufurukuta sitoki. Mimi.
Mke wangu, unajua tunaishi maisha magumu sana, lakini ninapokuwa na wewe najiona bonge moja la tajiri ambaye sina shida yoyote ile. Na hata kama mfano leo hii atokee mtu aseme ananipa mabilioni ya pesa ili niweze kukuacha wewe, basi mimi nitaziacha hizo pesa na sio kukuacha wewe.
Uongo huo. Uache pesa kabisa. Usinipange.
Kwa hiyo hutaki kuamini, wakati nilishawahi kukwambia thamani yako haifananishwi na kitu chochote katika maisha yangu. Una thamani kubwa sana kuliko hata hizo pesa. Ndio maana mimi nakupenda sana mke wangu.
Sasa iko hivi. Hapa nataka nikuelekeze baadhi ya vitu. Kuna mapozi uanze kuyafanya kabisa. Then Boni atakapofika moja kwa moja tunafikia kwenye kushuti. Okay. Kwanza kuna mkao ambao unaweka mguu hivi, afu mwingine unarudisha nyuma kama unajibinua fulani.
Hivi.
Sasa huu mguu urudisha nyuma. Alafu kiuno kikibinua hivi. Hivyo. Sawa. Hapo sawa. Pozi jingine miguu unaiweka hivi afu ile unajibinua fulani. Binua kiuno hiki wewe sisi. Ah. Okay. Hapo sawa. Ila sasa Boni atakapofika utakiwa uongeze zaidi. Maana hapa naona kama vile si kama vile yani sijui kwani una matatizo gani?
Ama mimi niko sawa.
Uko sawa kweli sisi leo?
Ndio.
Ila kidogo na kama kuna utofauti fulani.
Mimi niko fresh kabisa.
Umeokota hela ni mbona fly.
Tuendelee.
Okay. Jingine utakaa hivi afu utajibinua hivi.
Hivi. Au huku.
Huko haya. Binua kiuno vizuri. Yes, good.
Eric, hizi ndo kazi zako unazozifanya kila siku? Unaniambia upo kazini ndo kazi hizi? Yaani mkeo niko hapo lakini bado unafanya mambo ya ajabu. Eric, wewe ni malaya sana. Ni mwanaume gani usamee kila
Shut up. Usinifanye kama mimi mchele ambao unataka kuupika, unauchambua, unaupepeta na kugeuza unavyotaka. Mimi ni mwanaume mwenye akili zangu timamu. Sijui unaelewa. Mambo mengi sana nimevumilia kutoka kwako. Ila ukimya wangu usifanye sababu ya wewe kunifanya vile ambavyo unajisikia. Imefikia hatua nimechoka. Hadi ukiona mwanaume anaweza kufanya chochote mbele yako, basi ujue kwake sio chaguo tena. Na hii yote inakuja kwa sababu ya matendo ambayo wewe unaweza ukayafanya. Labda tu nikwambie ukweli Juliet. Wewe ni mwanamke asiyejitambua wala asiyejua anataka nini katika maisha yake. Vitu vingapi nimekupa? Nimekufanyia mangapi? Lakini haujali. Kila siku unanipiga matukio matukio matukio. Mimi nimekuwa ni mtu wa kuumia moyo wangu kila inapoitwa leo. Unaondoka unaenda kwenu siku tatu nne, kwenu haupo, haujulikani unashinda wapi. Kila siku ni mtu wa kukaa baa. Wewe ni mwanamke wa kukesha baa wakati una kwako, mke wa mtu. Unajitambua Juliet? Una akili timamu wewe? Sasa nisikilize. Kuanzia leo hii ninapozungumza hapa, mimi sio yule Eric tena wa kunichezea akili yangu, wa kuniumiza moyo wangu, wa kunichanganya nashindwa kufanya kazi zangu kwa sababu ya wewe mtu mmoja. Sitaki kusikia chochote kutoka kwako Juliet. Naomba kuanzia leo tuachane.
Eric mume wangu.
Shut up! Mimi sio mume wako. Futa neno mpenzi wako. Nimesema hivi, kuanzia leo Juliet, sitaki kukuona katika maisha yangu. Toka.
Naomba unisamee babangu.
Nisikilize nikwambie kitu. Nenda katika swimming unazoenda kuogelea. Nenda kwa wanaume wanaoenda kukufunua funua. Wewe si unalizika na mishikaki ya 200 200? Ninapokununulia mchemsho wa shilingi 8,000 wa 12,000 wa 20,000 kwako si kitu. Unataka wanaume wakununulia mishikaki 200 200, si ndio? Unapolala hapa eleweki, unapokaa hapa julikani, si ndio unavyotaka? Nenda, niache. Sisi samani. Labda tu nikwambie kitu kimoja. Lile ombi lako nimelifanyia kazi na kuanzia leo nimelipitisha.
Kweli?
Eric mpenzi wangu.
Niache. Nimekwambia usiniite mume wangu. Sijui unanielewa?
Toka. Toka Juliet, sitaki kukuona. Juliet, nimekwambia toka. Mama wewe uelewi? Ah. Sisi, kama nilivyokuambia, kuanzia muda huu moyo wangu ni wa kwako na maisha yangu pia nimekukabidhi wewe Sisi. Kwa hiyo unaweza kujiachia na kujidai popote pale nilipo. Mimi ni mwanaume wako kuanzia sasa.